Hajakuja.
Niliwaambia hapo nikinishika nitatoka.
Stacy, acha nikwambie Benso.
Hamsikiangi, hamsikiangi, mmefikaje huku?
Benso, iko hivi, cheki. Mi nataka tuongee na wewe politely kama binadamu, sawa?
Mmefikaje huku? Unadai aje?
Aseme mahali Stacy
Sawa.
Unadai aje?
The last time tulikuwa na wewe, the last time tulikuwa na wewe ulitu threaten.
yako kwanza, Wambo. Aseme mahali Stacy yako.
The second thing ukapotea. The other thing, Stacy kurudi, Stacy hapatikani.
Shit.
Stacy ako wapi?
Sikia, sasa nyinyi.
Hizi ni siku ngapi? Siku ngapi?
Stacy ako wapi?
Siku 3.
Stacy, mi kwani Stacy?
Siku 3 sijui mahali mtoto amepotea.
Si ulikuwa na yeye, si ulienda na yeye.
Wewe ndio utamtoa. Hapana, alikufuata mahali ulienda.
Usikii? Wewe hebu zima.
Usizime, usizime,
Wachana na yeye, lazima
Zima.
usizime hiyo
aoneshane na
Sikia.
cameraman.
nani ni, cheki, uko na mdemu mwingine.
Sikia.
Na huu hata sijui ni mtoto Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel.
Sikia, sikia.
My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And for those who are new to this channel, again, don't forget to subscribe, mshare this video, mlike na mcomment, si ndio? So guys, today we are the same destination that we are tulikuwa before. Na right now kidogo mambo imekuwa sukuma sukuma kidogo hivi, but right now we're waiting for Mama Stacy. Kuna vile tunasikia habari haziyuko vizuri and Stacy hapatikani. Again, we don't know what happened. I don't know what the story is, and na tunangoja Mama Stacy hapa tusikie atatuambia ni nini inaendelea, cause amesema it's urgent and we have to be here. So guys, we talked with Mama Stacy asubuhi na alikuwa na sound very very devastated, akiniambia after tuliachana something happened, Stacy has been missing and this is the second day na aliripoti, and I don't know whether the police are taking they are not taking this investigation na vile inafaa. Wamekuwa wakizembea zembea. Amekuwa kwa police station for 2 days, consecutive 2 days, na nothing has been happening. We were expecting maybe the criminal atafanyiwa kuangaliwa, but nothing has happened. So tumedecide because okay, we are taking this on our hands because we want to know what is happening. We are trying to track the guy. We've been trying to track him, na kulingana na ile namba yenye tulikuwa nayo the last time tulikuwa tunaenda kuangalia Stacy, inatuonesha that guy is not mbali na place yenye tuko. So right now tulikuwa tumeagree na Mama Stacy tutapatana na yeye hapa kwa hiyo hata nafaa nimpigie simu, nisaidie hiyo simu tusikie amefika wapi, because according to venye alikuwa anaongea asubuhi, alikuwa anaongea mtu kama mtu hayuko sawa, na kama mzazi knowing what is happening out here na you don't know where your child is, especially your daughter, ni kitu ambacho hata we mwenyewe huwezi taka ifanyikie hata kama ni adui yako, si ndio? So right now I'm trying to call Mama Stacy. Tulikuwa tupatane kwa hii junction na sijui, I don't know amefika wapi. It's been minutes, it's been minutes. The guy decided alipotea. Hello, sasa
Hello. Poa sana.
hujafika, kwani uko wapi?
Niko karibu kufika, niko hapa tu nyuma nakuja.
Sawa sawa, hebu harakisha juu tuko hapa kwa junction.
Okay, sawa.
Haya. So this is Mama Stacy. We decided to take things on our own hands. Tuende tutafute, tuangalie whether Stacy anaweza kuwa maybe kwa huyo mjamaa ama tutafute huyo mjamaa sisi wenyewe. We've reported this and no one is taking this case serious. Na kulingana na venye watu wengine watakuja hapo waanze kusema mbona mwendi na polisi, they are not doing anything. Okay? So right now we don't even know whether we're going to find that guy ama ni nani tunaenda kupatana na yeye ama ni the same person mwenye ako na hii simu. We don't know. We are not sure of that, but we want to give it a try. Yeah, we want to give oh, madam her rest. She's not resting. Amekuwa akinipigia simu hadi usiku, tupatane hadi usiku, but you know, oh, she's here. Sasa nimekungojea hapa.
Pole, nimewaweka.
Uko aje?
Sasa mimi siko poa.
Poa, uko aje? We, tukiongea ulikuwa unaongea ukiwa mnyonge sana.
Siko poa. Siko poa kabisa. Ni stress ya mtoto.
Unajua mi hata sijaget venye kumeendelea, what has been going on, me I don't know, but we can I've been actually I'm using this phone to track that number.
Okay.
Kuna a friend of mine anajua mambo na hizi tracking, so I had to put namba ya huyo mjamaa, but according to venye nilisikia kuna namba mbili and tumetry kutrack na ile namba yenye alikuwa amepigia Stacy nayo, 'cause alikuwa amepigia Stacy and the number inatuonesha hiyo simu iko around this area place nilikwambia tupatane.
Okay. Okay.
Actually I didn't know it was here, but I think tutaenda tu na hii simu venye tu iko.
Oh, ina track, inaonyesha iko hapa around.
Eh, inaonyesha na location yenye hiyo simu iko, so tutaifuata. We don't know whether that's where Stacy is, we are not sure of that, but we are hoping. Hebu kwanza utatupea story, tuambie Stacy ni nini ili happen.
Sasa mimi hata nimechoka na mambo ya hiyo mambo jamani. Mimi niko na stress sana. Ona venye kuanzia hiyo time venye tulikuwa huko, ule jamaa akatoroka. Unajua Stacy hakurudi home. By the way hakuwa home.
Hata tunafaa twende tukinini, hebu instead of wasting time tuende ukitupeanga hiyo story juu naona masaa pia inasonga, so nani camera woman wetu uko chonjo, si unaona, si hata unaona hii namba hata haijamove.
Yeah.
Tumekuwa tukianga, ilikuwa imemove asubuhi ya ile time uliniongelesha, tunaenda hivi, ile time uliniongelesha tulijaribu kufanya kuangalia namba and the number ikamove ikaenda sijui wapi, then again ikarudi the same place, kumaanisha the person who has this phone ni mtu ako na movement, but for the past 2 hours imekuwa at the same place, unaona? So we are using it.
Aki tafadhali, because mimi nimekuwa hata kwa makarao, hata leo asubuhi nimekuwa kwa makarao.
Si ndo naambia hawa nothing is happening.
Wananiambia tu watanisaidia, mara mtoto atarudi, mara nimpee time. Mimi sina amani, mtoto atarudi aje na mimi sioni mtoto? So kama in case tunaweza mtrack.
Ni ya upepo kidogo, upepo inasumbua.
Okay.
Natumia tu hii
So kama at least tunaweza mtrack, at least tujue mahali jamaa ako.
itakuwa better.
At least atuambie tu.
Stacy alipotea aje? Mimi juu hata sielewi.
Si hiyo time venye tulitoka, huyo kijana venye alikimbia akaenda, Stacy naye akatoka na hakufika kwa nyumba. So
Na umepigia, okay, umepigia family members.
Nimepigia kila mtu wa familia. Hakuna mahali anaweza. Nimepigia like literally kila mtu. Hakuna mahali anaweza enda.
Sijui nasema nini. No. Hebu ngoja.
Hivi.
Unaona? Inaonyesha twende hivi, twende hivi.
Okay.
Si unaona inaonyeshana hivi?
Oh yeah.
Ah, tutatumia hii. Actually, this is my second time kutumia a tracker and we're hoping that itakuwa successful. We don't have security with us.
Let's hope so.
I know mtakuwa mnauliza mbona hatuna security. We don't have security with us. Tumeamua kuhakikisha hii mambo kulingana na venye askari wanafanya kazi polepole.
Pole pole, yeah.
Nini ati polisi walikuambia nini?
Mimi waliniambia watu atarudi, nimpe time nione kama atarudi. Sijui after siku ngapi kama atakuwa amerudi tena nirudi huko. Nimekuwa mpaka huko leo asubuhi.
Ulikuwa huko nini station leo?
Eh, nilikuwa kwa makarao leo asubuhi. They are not helping at all. Na mimi kama mzazi, unajua ikifika hii point mimi sina peace of mind. Siwezi kuwa na amani the moment sijui mahali yako. Hmm? Siwezi jua kama bado alirudi akakutana na huyo jangili ama kuna kitu mbaya amefanyiwa, huwezi jua. Hmm?
Yeah, huwezi jua.
So kama tunaweza mtrack at least tumpate mahali yako.
Mi unajua hata sikuwa nikuje. Mi sikuwa, si unakumbuka asubuhi nilikwambia mi sitaki story na hii mission hata kidogo.
Yeah.
Like I was against it because it's dangerous. We know it's dangerous.
It's so dangerous. Yeah. Ni dangerous sana.
But we have to take a risk.
Considering huyu kijana anatumia vitu hazieleweki, pia inaweka life yetu at risk.
Yeah.
But we have to risk it because mimi nataka mtu aniambie tu huyo mtoto wako kama in case anajua mahali yako.
The police are not doing anything. We have to take risk kama Mama Stacy hapa.
Do you know?
Unajua pia at the same time mtoto ni wako. Wewe ndio unajua uchungu wa mtoto wako.
Kabisa.
And hakuna mzazi mwenye hawezi kufa juu ya mtoto wake. No one.
Kuna God, nimelia ya kutosha, hata sijui sasa nianzie wapi. Nimepiga simu kwa all family members mpaka nyumbani.
Naona brothers hata wanaweza wangekuja hata waungane na sisi tukitafuta Stacy basi.
Mi brother yangu mwenye angenisaidia ako Mombasa, alienda job Mombasa.
Anakuja hii wiki hii, next week, ile wiki itaanza. Sasa yeye kazi yake ni kunipigia simu hivi.
Inaonyesha hivi, inaonyesha hivi.
Okay.
Hey, hey. Isikuwe ni ile ya kunini tupoteze njia. Ati brother yako amefanya nini?
Mzazi aliniambia kwanza next week ni tumpee hii wiki, kama mtoto hatakuwa amerudi hii wiki, kuanzia next week akikuja, at least tujue mahali sasa mahali tutaanzia, hata kama ni kwenda kwa makarao basi kuwa push.
Lakini unajua this thing can huwezi wait.
Haiwezi wait. Yeah, it can't wait.
Huu ni mtoto na ni msichana
Haiwezi ngojea hata kidogo.
na behaviors za Stacy zimekuwa ngapi?
Behavior za huyu mtoto of late zilikuwa hazieleweki. Anakuwa unaona kama kuna kitu, na hata ukimuuliza shida nini, because hakui yule Stacy nimezoea. Hasemi, ukimuuliza ako na shida gani hatasema.
Ni kama hii kitu sijui nasema tunaenda wapi kidogo ina move move, si direction. Hebu ngoja kidogo. Tumepita njia, tunafaa kwenda hivi,
Rudi hivi. Sawa.
tunafaa kwenda hivi kulingana na venye nasema, actually very near, ni hapa karibu. So Stacy
Amekuwa tabia zake zile hazieleweki. Kumbe I think ni kuanzia hiyo time alipatana na huyu jamaa.
Na okay, other than alikuwa anakwambia kona boyfriend ama someone,
Behavior zake zikachange all of a sudden. Hapana, hata hajawahi niguzia. Hajawahi, hata hajawahi niambia. Hajawahi niambia. Unajua mtoto kama ni wako, wakati behavior zake zimechange, una notice at once.
na we ni single mother.
Yeah.
Hey,
Una notice, umemuuliza shida ni nini hasemi. Na hata shule, yani akakuwa hata masomo amekuwa distracted sana, sio ule ulikuwa unajua.
hii kitu imesimamia hapa hapa, ndio inaonekana iko very very strong, inaonekana iko very strong.
Okay. Kama tungepigia makarao wakuwe na sisi hapa hapa, wanaweza kuja kweli?
So, unaweza piga tena juu hii kitu ni risky.
Lakini wali
The last time you called, I think hapa inaonyesha iko very strong, very very strong.
So it's around this area if I'm not wrong.
Hebu ona, nataka uangalie wewe mwenyewe ujionee. Si unaona hapa iko very strong right now.
Yeah. Sio.
Na sijui kama ni huku ama ni huko, shida ni eti hatujui ama hata ni kwa plot ama ni wapi. Tunaweza angalia hizi two plot ama tuende. Hebu kuja kuja tafadhali. Unajua hatuwezi take risk. Ako na dread hivi na ni mgeni kwa hii area.
Mdogo ama mkubwa?
Kijana mkubwa ama ako na msichana kuna mtu mmeona tu mgeni hapa kwa hii area, eh?
Mkubwa.
Haya, ũtongoria maikaraga hau to ũcio.
Madam, nauliza kwa hii area kuna mahali mumeona kijana mrefu mwenye hajaonekana kwa hii area, mrefu, mweusi, ako na dread hii hapa tu hii area dread, na ako na msichana, wako na msichana mdogo.
Mweusi.
Simu yake inaonyesha ni hii area but sasa hatujui ni wapi,
Kama unatibu acha utajua kusoma.
eh?
Utajua kusoma. Upatikane ni tabia.
Ndio hii tuna track na inaonyesha nako hii area.
Kama ni atu utapata.
Ah.
Tunataka tuangalie hizi kama hapa mjamuona, tunaweza angalia hizi.
Kwa huku Unajua hata hawezi toka. Hawezi kuoneka.
Twende huku. Tunaanza na hii plot. Nitatumia hii yako.
Kulingana na unajua wanaitisha picha na uko na picha yake. Sasa tunaitishwa picha na hatujui hata hey, anyone anaweza kuwa mrefu na ako na dread. Sasa hebu kuja tuulizie huku. Usimchukue video, usimchukue. Sasa madam, niulize huku kuna mahali mumona kijana mrefu ako na dread mweusi. Ana mweusi hivi ako na dread.
Mwenye
Aha. Eh,
si mweusi sana.
umemwona? Ako ni wa huku? Ako do namba? Ama tuulizie wale if you're not even nini. Na ni mgeni huku.
Huyu ni mwenyeji.
Unamwonaga? Tuende tuulize wale. Acha tuulize wale. Asanti. Ngoja, this iko hapa, si ndio hii?
Inaonyesha wapi?
Si ndio hii?
Yeah, inachezea hapa somewhere.
Very strong. Hebu angalia. These are the shoes, right? Ama hatutauliza wale neighbors. Acha tugonge. Kuja, kuja tugonge. Hata ni kama huku ni kama kuna mtu. Sijui kama unaweza. Hebu mulika tuone. There is someone, acha tugonge tuone. Hebu come. Unamwona? Ule hata ni msichana, msichana ako pale.
Anaonekana.
Rada.
Mister, Mister.
Ah, Ai, mtoto wangu ako wapi?
Ni nyinyi tena. Ni nyinyi tena.
Mtoto wangu ako wapi?
Rada yenu mnadai aje?
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Ngoja, mnadai aje?
Mtoto wangu ako wapi?
Ngoja, kwani nyinyi tena mmerudi hapa?
Mtoto wangu ako wapi? Stacy ako wapi?
Mmerudi hapa tena?
Stacy ako wapi? Huyu sio yeye.
Mmerudi hapa tena?
Huyu ni mwingine.
So
Stacy ako wapi?
Mmerudi hapa tena?
No, Stacy ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Wewe si tulimaliza. Si nyinyi
huku
Mtoto wangu ako wapi?
story tulikuwa tumemaliza hawa nyinyi mnadai aje?
Mtoto wangu ako, nakuuliza mtoto wangu ako wapi?
Mnadai aje? Mnadai aje?
umekuwa umekuja kujificha.
Ah, mnadai aje?
Mtoto wangu ako mtoto wangu ako wapi?
Si nyinyi tuliachana nyinyi tena mmenitrace
Ah ah.
Tunatafuta Stacy.
Stacy ako wapi?
hadi mmefika hizi area.
Stacy ako wapi? Stacy alipotea tangu ile siku.
Guy.
Tangu ile siku hajarudi kwa nyumba.
Usikii cheki.
Mtoto wangu ako wapi? Ah ah, no, mtoto wangu ako wapi?
Guy, guy, guy. Nyinyi tena
Mtoto wangu si ni huyu?
Na huyu ni nani?
mmerudi huku tena, mmerudi huku.
Si ni huyu?
Mnadai aje?
Okay, Benso.
Mtoto wangu Stacy.
Benso.
Mnadai aje?
Stacy.
Benso.
Mmerudi huku wai? Si tuliachana na nyinyi.
Stacy ako wapi? Stacy ako wapi?
Si tuliachana na nyinyi. Stacy, mimi sitambui mtoi. Si wewe ulienda na mtoi wako?
Sikuenda na hakufika kwa nyumba.
Wewe tulia.
Of course wewe unajua mahali yako.
Vaa shati.
Wewe tulia. Sikia, sikia. Ebu sikia. Nyinyi si tuliachana na nyinyi. Si mtoi wako ulienda na yeye, ni nini
Si
Mtoto wangu ako
unakuja
ulipotea
wapi?
kuniuliza?
Benso?
Mtoto wangu ako wapi?
Na si mimi nilipotea, kwani kama nilipotea nilipotea na mtoi?
Hebu ngoja kwanza hata tu nini. Sasa madam,
Nyinyi kwanza mmeshikaje huku? Nani amewapinia location ya hapa?
mambo?
Ni nani ameleta hapa?
Poa.
Okay, huyu naye ni nani? Ama ni manzi yako sasa?
Poa.
Unajua dem anaitwa Stacy?
Simjui.
Huyu ni nani?
Wewe ni nani kwake?
Si huyu ni boyfriend wangu.
So you even have another girl.
Sikizeni. Si tuliachana.
Ebu Benso, huku hatujui.
Ngoja, ngoja.
Nakuuliza mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Benso lazima utuambie.
Mtafunga hii mlango.
Ah ah, mtoto wangu ako wapi?
Hauwezi,
Usikii nitawafungia
Ah ah,
hakuna mahali unaenda.
hapa. Hebu guy.
hakuna.
Leo ukitaka
Utakufungia, unataka
Wewe hebu kwanza wewe
kutupiga tupige.
kutuua. Ah ah, usizime, no, usizime kamera, usizime kamera.
zima hii kitu. Zima hii kitu. Zima hii kitu.
Mtoto wangu ako wapi?
Leo ukitaka kutupiga
Ah
Zima hii kitu.
tupige.
ah, mtoto wangu ako. No.
Sikia, zima hiyo kitu.
Stacy ulipeleka Stacy wapi?
Usikii nyi rada yenu ni gani?
Huyu sasa ni mwingine, huyu ndio the next victim.
Huyu ni hebu madam, we nani unaitwa nani?
The next victim wa nini? Wewe zima hii kitu. Mimi nimekuambia uzime hii kitu.
Usizime, no, usizime.
Hapana, wachana na yeye.
Zima hii kitu.
Usizime.
Zima hii kitu.
Mwache, wachana na yeye. Usijaribu kumguza.
Usizime. Usizime.
Nyi mbona mnakuja tena kunichachishia hapa?
Unajua uko na bahati sana, makarao hajakuja.
Bati ya nini?
Ore, makarao hajakuja.
Bati ya nini? Niliwaambia hapo nikinishika nitatoka.
Stacy, acha nikwambie Benso.
Hamsikiangi? Hamsikiangi? Mmefikaje huku?
Benso, iko hivi, cheki. Mi nataka tuongee na wewe politely kama binadamu, sawa?
Mmefikaje huku? Unadai aje?
Aseme mahali Stacy
Sawa.
Unadai aje?
The last time tulikuwa na wewe, the last time tulikuwa na wewe ulitu threaten.
yako kwanza wangu. Aseme mahali Stacy yako.
The second thing ukapotea. The other thing, Stacy kurudi, Stacy hapatikani.
Shit.
Stacy ako wapi?
Sikia, sasa nyinyi.
Hizi ni siku ngapi? Siku ngapi?
Stacy ako wapi?
Siku tatu.
Stacy, mi kwani Stacy?
Siku tatu sijui mahali mtoto amepotea.
Si ulikuwa na yeye, si ulienda na yeye.
Wewe ndio utamtoa. Hapana, alikufuata mahali ulienda.
Usikii? We hebu zima.
Usizime,
Wachana na yeye, lazima aoneshane
Zima,
usizime hiyo
na
sikia.
kameraman.
nani cheki, uko na mdemu mwingine.
Sikia.
Na huu hata sijui ni mtoto mambo.
Sikia, sikia.
Poa.
Wewe tulia wewe.
Unaitwa nani? Eh?
Sikia, zima hiyo kitu wewe.
Irene.
Irene.
Hebu zima hiyo kitu, nitapasua hii tende yenu, nitapasua hizi kamera zenu.
Usizime, usizime, Mtoto wangu ako wapi?
Hizi kamera zenu
Mtoto
Irene.
nitapasua.
Yeah.
wangu ako wapi?
Huyu ni nani?
Huyu ni boyfriend wangu.
Mtoto wangu ako wapi?
Boyfriend.
Wewe tulia, wewe tulia.
Okay, tunauliza dem anaitwa Stacy. Unajua dem anaitwa Stacy?
Wewe tulia.
Simjui.
Hizi ni gani?
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Nyinyi tena mmerudi huku, mmekuja kunichachia.
Mtoto wangu alienda wapi? Kuna
Peana mtoto
Ngoja, hebu zima hii.
usizime,
wenyewe wewe.
Zima hii kitu.
usizime, usizime.
Hebu sikia, sikia.
Mi sitaki tukae kama tunabishana.
Kwanza mimi nitawavuruga huku. Cheki. Zima hii kitu.
Benso, nimekwambia uongee tu kama hatutaki vita.
Zima. Mnadai aje? Mnadai aje?
Hatutaki vita.
Mnadai aje?
Sawa. Tunauliza Stacy yako wapi?
Mnadai aje? Sina mziki.
Tunauliza tu Stacy ako wapi?
That's the question.
Mtoto ako
Stacy
Wewe hebu
wapi?
yako?
nizimie hii kitu. Naweza funga hii mlango kwanza saa nyingi.
Wacha Benso, acha ujinga. Tuambie kwenye Stacy yako.
Sikia. Sikia.
Tuambie kwenye Stacy yako. Na hapa tutoki hata tutaita neighbors wako.
Eh,
Sijui kama ni neighbors wako ama ni kina nani. This is a place yenye ulipotelelea, si ndio?
usikie. Sikia. Sikia. Mi Stacy, simulienda na Stacy. Simulienda na Stacy.
Tukaenda na Stacy wapi?
Stacy hakufika kwa nyumba.
Hakufika, mbona ulimwacha?
3 days sasa.
So basi mtoi wako ni mang'aa.
3 days sasa mtoto.
Huyo mtoi wako ni mang'aa basi.
Wewe ndio umemfundisha umang'aa. Si wewe ndio ulimtoa shule.
Hakuna.
Mang'aa gani?
Sasa tena umekuja kudanganyilia mwingine.
Sikia, acha kunirekodi, nitapasua hii kamera.
Huyu sasa ni mgani? Wacha apasue, wacha apasue.
Jaribu. Jaribu.
Mnanirekodi, mnaniweka live ndio?
Nilikwambia huwezi potea mbali. Tumekupata
Usikii?
Sisi
hadi hapa.
Mbona mnanitrack why?
tumekutrack.
Uliona ni kama unapotea, unaweza enda mbali.
Tumekutrack.
See, that's what you thought.
Na nilikuwa nimesema tu itenje na hata nitupe. Unaona sasa
Hakuna kitu kaa hiyo.
Sasa baby, si uliniambia hapa ni place safe, kaona.
kitu ni wewe tulia, wewe tulia. Hebu kwanza play safe nini? Hebu nitapasua hii kamera. Nifunge hii mlango.
Unajua tutaita maneighbors wako.
Acha nifunge hii mlango. Acha nifunge hii mlango.
Siasa ya funge, siasa ya funge, siasa ya funge mlango, siasa ya funge mlango.
Acha nifunge hii mlango. Acha ni
The last time alifunga hata karibu atu
Jinsi tuliachana nyinyi roho safi. Tuliachana nyinyi roho safi.
Tunataka hata neighbors wako wakuje
siasa ya funge. Akuje.
Sikia.
wajue wewe ni wewe unafanyiaga nini watoto wenyewe. Huyu ni mtoto wa shule.
Hawa neighbor wote hata ukiwaita.
Kujeni muone jambazi.
Hizi ni uniform.
Hawa hata ukiwaita.
Hizi ni uniform.
Huyu ni jambazi, jambazi huyu.
Hizi ni uniform.
Hawa hata ukiwaita watafanya nini?
Mnaweka jambazi hapa.
Nani atambue Benso hii mtaa?
Nyinyi mnaweka majambazi hapa, nyinyi majirani. Nyinyi
Guy, siwaite.
Shida etambua Benso.
mnakuanga aje? Mnakuanga hadi mnaweka jambazi hapa hivi.
Aya, eh.
Ameleta mpaka wasichana hapa. Hii ndio kazi yao ufanya. Sasa amepotea na msichana
Unaona huu ni mde mwingine. Nani?
Sikia, hebu rudi ukae huko, rudi
wangu. Sijui mahali
Cheki
ukae huko.
msichana hapo.
ngoja, hebu simama.
Rudi
Sijui mahali msichana wangu
Unaitwa
ukae huko.
hapo.
nani?
Wewe nataka unitoneshe.
Irene.
Irene.
Mtoto wako mimi nitamzaa mimi.
Unafanya nini hapa?
Mimi nitazaa mtoi.
Mimi sijui mahali utamtoa.
Mimi nimekuja kutembelea boyfriend wangu.
Huyu sasa tena ni mwingine umekuja kudanganya.
Sikizeni.
Ngoja, hebu ngoja Mama Stacy, hebu
Huku ni kwa nani? Huku ni kwa nani?
Wewe kwanza cheki, tunaulizana nini?
tukupange.
Kwani uko na nyumba
Mimi hakuna kitu tunaulizana na wewe.
Tunaulizana nini?
ngapi? Uko na nyumba ngapi?
Mbona umenifuata?
Nimekwambia tunataka Stacy, that's what we want.
Mbona umenifuata hadi huku? Eh? Mbona umenifuata hadi huku?
Tunataka Stacy.
Mbona umenifuata hadi huku?
Tunataka Stacy.
Unataka Stacy mimi nazaa mtoto anaitwa Stacy.
Mi sasa sitaki kujua.
Mimi sina mtoto anaitwa Stacy.
Huyu hata ni mtoto wa wenyewe pia. You can
Stacy, Stacy.
Huyu hata huyu pia anakaa ni
see how she's dressed.
Mkoro sikia, mimi sitaki kuwakosea heshima.
mtu wa shule.
Mtawakosea heshima vibaya sana.
Unaitwa Irene.
Mtawakosea heshima
Yeah.
Irene,
vibaya sana nyinyi.
Mimi
unafanya nini huku?
Mimi nimekuja kutembelea
nataka uniambie mahali Stacy yako.
Wewe kwanza hebu
boyfriend wangu.
Hiyo tu.
kaa hapo. Kaa hapo. Unataka kusema nini? Ni nini unaongea?
Okay,
Hebu ongea
Nini
huyu ni mtoto wa
msichana.
unaongea?
shule. Lazima basi atuambie.
Hebu ongea msichana. Na uniambie tu kama unajua
Mtoto wa shule.
Irene,
Kwani anasoma kwa shule yenu?
Stacy.
Anasoma kwa shule.
Irene, Irene,
Wewe tulia.
Yeah.
ulikuja huku lini?
Wewe jaribu, jaribu kumesi
Ni last week.
Ulikuja last week.
uone, jaribu.
Yeah.
Na huku ni kwa
Sikizeni, hebu
Ngoja,
nani?
simuende shughuli yenu.
huku ni kwa nani?
Huku ni kwa nani? Kwa sababu huku sio kwake, alitoroka kwake na
Simuende shughuli zenu.
Huku ni kwa nani?
tumemtrack. Huku ni kwa nani?
Mi aliniambia tukuje huku kwa best yake. Yeah.
Ah,
Huku ni kwa nani? Nataka utuambie huku ni kwa nani?
Huku ni kwa best yake.
shit.
Best yake, si kwake.
Yeah. Si kwake. Juu aliniambia.
So nyinyi wewe ndo mnafanya mnakula madawa huku na yeye, si ndio?
Sasa unaeleza nini? Tulia. Una ni nini? Ni nini unauliza?
Wacha huyo msichana aongee.
Madawa sasa mnataka kujifanya nyinyi mnaweza nizia kula madawa.
Mnakula huku madawa na yeye, si ndio?
Mnaweza nizia kula madawa.
Mnakula huku madawa na yeye.
Mnaweza nizia kula madawa. Madawa mimi unadai.
Si ndio hizi?
Unadai nikujenga madawa.
Nyinyi majirani, nyinyi mnaweka jambazi hapa na
Usikii naweza wajenga. Cheki.
Mnakaaje na mtu kama huyu na ama hata mjajua?
mwezi ongea. Mnakaa na jambazi hapa shwari. Na mwezi hata ongea. Ako hapa na hata mjui.
Nini inaendelea?
Nini inaendelea? Huyo mtu ni jambazi.
Sikia.
Kitu ya kwanza ujue alitoroka na mtoto
Wacha kushinda
Sikia, hebu kwanza zima hii
wangu wa shule.
ukisema
kamera.
Mtoto amepotea mpaka leo na alipotea shule.
Zima hii kamera ama zima hii kamera ama
Tangu lini? Tangu kingine.
usijaribu, usijaribu.
Huyu mtu ni jambazi.
wewe na wewe usiongee kitu.
Lazima upeane Stacy kwenye
Huyu tunaitia makarao.
Usiongee kitu hapa.
yako.
Hii sura ni
Usikii?